Kifupi, inasemekana kwamba Rachel Otuoma ambaye alikuwa analaniwa hapa kama unavyosikia, alivyopata matatizo kipindi alivyopotelewa na mume wake, Mungu amlaze mahala pema peponi Otuoma. Hapo katikati mambo yalikuwa sio rahisi. Ni vile udem ni mchapakazi, ni vile udem anajua kutafuta pesa, ni vile udem Rachel Otuoma hajui kukata tamaa, ni vile udem hatikiswi na mtu wa aina yoyote. Ni mwanamke ambaye amejiweka, hajawekwa, na ni mwanamke ambaye ako strong no matter ni mambo gani. Mwanamke yote ambaye hamwezi elewa. Baadaye akaja akapata mpenzi kama unavyokumbuka. Huyu mpenzi wake alikuwa anaitwa nani? Jabilo. Huyu Jabilo walienda nalo mdogo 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 mdogo, hamkujua kwa nini waliachana. Walikuwa wote, lakini kwa muda huo Rachel Otuoma akiwa na Jabilo, at the same time Rachel Otuoma alikuwa na huyu bwanake mwingine, huyu ambaye unamuona huyu Mluya, but alikuwa anaangalia ni nani ambaye yuko sahihi, which is ni kawaida. Yes, ni kawaida sana, sababu unaweza kuwa na mtu kwenye mapenzi, kumbe hana mahusiano na wewe, kumbe unayempenda pia anampenda mwingine. So alikuwa na jicho la uchunguzi la kumchunguza Jabilo, je, huyu atanifaa au huyu ndo atanifaa? Which is ni sharp girl kwenye hili, makofi kwake. Kidogo kidogo mapenzi wakapendana, wakawa wanapeana mabusu, mautamu. Mautamu ni kawaida, nani asema hakuna ambaye hana nyege hapa? Nani anataka kumalizwa nyege? Ni kila mtu hapa. But hapo hapo kuka kuna mambo mambo, inasemekana kwamba Mluya alikuwa na, kwa upande mwingine Cho ni mjanja sana guys. Kumbe Mluya alikuwa anajua ni content between Mluya alikuwa anajua ni content between.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Una zile character na baridi ehe. Please wache hizo mambo. Wewe ni mtu mzima, una mavuzi mpaka kwenye meno. Pita, wachana hizi mambo, hizi drama unazofanyia unajifanyia mwenyewe. Hizi drama hakuna unamkomoa na hicho kiburi ulichokuwa nacho. Mpaka leo nashangaa kuna mtu alitaka kukulipia rent kwenye live. Huyu uzuri namjua kwenye live ya nani, na huyo mtu ni legit kabisa. Ilikuwa live ya nani huyu? Ilikuwa live ya Emashir. Alitaka kukulipia rent ya umeanza kuniongelesha mapema. Najua nakuambia maneno kwa kuwa uko hapo unanisikia. But the way ulivyomjibu, eti kwenu hakuna ndugu, hauna wazazi wa kulipia rent, eti hakuna vituo vya watoto mayatima ukawalipia rent. Umeniona mimi? Nikabaki ala. Akanipigia akaniambia, Biki, unasikia? Nikaambia utakoma. Hicho ndio mimi ndio alivyochukua simu tu na kuniambia, "BK, kwani unasikia?" Nika, "BK, kwani unasikia?" Nikaambia kumanina utakoma. Nishakwambia siku zote wema usizidi uwezo. Peter ameshindana kina Musiria, ameshindana kila mtu, wewe utawezana naye? Hmm? Sasa nikaambia sasa the way alivyokuambia hiyo pesa utafute pa kuipeleka. Tafuta kweli pa kuipeleka.
Nikamwambia ingekuwa ni unga chakula nataka kugawa chakula usingetuma hiyo pesa. Peter Kioi unataka kumlipia na haja kuomba. Sasa angalia anavyokukanyaga. Sasa sijui mwisho wa Peter ni nini. Sijui. Guys, sikio la kufa halisikiwi dawa. Leo mke wa marehemu Nelson ananieleza kwenye simu. Nilichoka. Guys, kumbe kinyongo kinafanya kazi. Unaona udaku? Nini inaendelea hapo comment section? Eh? Screenshot. Udanye utakuja kuwaua. Ndio maana wengine mnalala usiku mkitembea, mnafukuzwa. Mwingine unafukuzwa na panga, mwingine na mateke, mwingine unafukuzwa na fisi kwa sababu ya udanye, left right center. Tunaongea vitu vingine, uko busy na vitu vingine. Eh? Ati lipsi. Hizo ni nyege zinakusumbua. Ndio maana una jini kama jini la Sindi. Kazi ni kukunyongesha usiku na kubadilisha mabwana. Haujaona vitu vya maana, haujaona ndevu na macho. Uona angalia lips za wenyewe. Njoo unyonye. Kujia unyonye. Nimesema njoo unyonye. So unazita njoo unyonye jirani. Ah, mko na maneno sana hii TikTok. Yo Mungu wangu we. Za mtoto. Mtoto. Ai. Lakini nitatoa picha Mungu wangu. Hizi ni gani? Ai. Ah. Aya. Nilishanga ni kitu gani kinaendelea. Sasa nitaika nini? Na hii picha sikuweka mimi, ni mama yake. Anyway, mtajua wenyewe kwani ni kesho. Olundi. Kuna kitu nilikuwa naongea. Guys, tapuru tapuru. Haiwezi ah ah. Msinitie pressure saa hizi na ni sikukuu ya Idi. Na mnitoe na mnielevate kidogo. Ni Idi guys, mniambie Idi Mubarak. Na usiniambie kwa maneno, niambie kwa vitendo. Ongeza ndege, eti ndege, nyege humo ndani, sukari, kalimati. Usiniambie Idi Mubarak peke yake. Maana yake hata Live Goal, hata Lion, Universe, sijui nitumie nizione. Unataka kusherehekea nikisha kufa wewe? Wewe usinipangie hizo mambo. Niambie Idi Mubarak na vitendo, usiniambie na maneno. Niambie na vitendo jirani. Tap tap tapuru tapuru tapuru. Tap tap the screen tapuru guys, tapuru tapuru. TikTok wamechange settings. I can see. Wamebadilisha settings za mambo mengi. Ah, bajana niko wapi? Sasa nitaiangalia na simu gani? Fuck off. Kuna mtu nataka nimweke baji yake hapa. Nakumbuka wema wake, anaitwa Yours truly. Sijui kama aliwahi kuipost mahali, I don't know. Hii hapa. Sababu nani yake imekaribia. Aliwahi kuniwekea kwangu kwake, so sometimes mjikumbushe wema. Mali maisha ni haya haya. Kumbuka wema uliotendewa. Sasa naingia kwenye live yangu tena upya. Good. Tapuru guys, tapuru, tapuru. Sasa akaunti yangu siioni. Eti nitume maua. Hiyo hapo. Accept. Funga mdomo. Haya. Namna hiyo. Nisogea kiti cha mbele. Idi Mubaraka, Idi Mubaraka, Idi Mubaraka, Idi Mubaraka.
Hautualiki kesho? Eh, kesho tena. Mimi nakualika leo, kwa nini kesho? Ya kesho unayajua? Eti kesho wewe unaitwa Chantal. Eti kesho uitwe Khadija. Mbona unabadilisha majina mapema na pilau hakuna? Wewe eh? Guys, samahani sana yote aliyopo hapa, naomba hatimi tafadhali before nianze. Hatimi zenu tafadhali, hatimi zenu, hatimi zenu tafadhali. Hatimi zenu, hatimi guys, hatimi, hatimi, hatimi. BK ninunulie dera. Kwa kuwa mimi ndo nakutombesha. Wewe utanikoma. Unapenda vya bure na utamu hutaki kutoa. Peana utamu ndo uone kama vitu haviflow. Eh? Wewe unanyonga na nini na King Master then unataka dera kwangu. Usiniletee mambo yako jirani. Sio akwendi hivyo. Thank you very important. Wewe ukitaka vitamu, jielevate na vitamu. Njoo upanue, nione vitamu, nikwe. Haki dunia. Panua ujikute Telegram. Unacheza na watu wewe. Panua ujikute Telegram jirani. Utajikuta huko ukiaibika na kitanzi utajipiga mwenyewe. Sina kwambia ya duniani ni mengi. Kitanzi utajipiga mwenyewe. Mimi nitabaki pembeni kikutazama za namna hii. Na siku hizi hakuna viewers. Kuna application imekuja. Mtu akikutumia viewers tu, ikidelete unaifungua tena. Ikidelete unaifungua tena. Hello Shazi, how are you doing? Samiri kalazwa, inanihusu kitu gani jirani? Eh? We ni Halabenta unamtombesha. Mambo ya Samiri yananusu kitu gani hapa? Amelazwa, si kwa pombe zake mwenyewe. Mko na maneno hii TikTok na usikute ni yeye mwenyewe anaandika na sudo ili umuongelee. Ndivyo wanavyokuaga. Ndivyo wanakuja na sudo zao, wanaandika majina yao ili uwaongelee. Kwani haujui ya mambo? Mtu anakuja na sudo lake, unasikia? Sijui namna gani namna gani, na anajiongelea yeye mwenyewe. Kwa anataka attention yako, yani umuongelee. Hatuna time. Nina mengi ya kuzungumza. Sauti ni ya chini. Focus BK. Sipendi neno focus. Kwa nini ni focus? Eti focus. Yaani unanifocusisha haraka sana. Eh? Huyu anaandika vitu gani tena? Stranger. Eh, pumzika basi. Wewe mwenyewe unajiita stranger. Hauna pa kuishi. By the way, blogger, ule blogger ni nani? Limwan Block by the way. Ya, nimekumbuka anaitwa Mind si Mind Your Business si Mind nini huyo. Nafikiri utakuwepo hapa sasa na akaunti yako. Niite Sandra. Munikaribishe kwanza. Ooh. Idi Mubarak, Idi Mubarak, Idi Mubarak. Thank you so much, Luna. Thank you. I appreciate you. Mbona mnataka tuite Sandra? Mbona mnataka tuite Sandra? Kuna nini? Jana mtume mavuzi ya panya. Kuna nini? Na mimi na habari nzito nzito za kuwapa. Oh. Oh, naelewa. Naelewa sasa. Kumbe. Ah, na hii story nilikuwa nimeisahau. Ni vizuri umenikumbusha. Tuanze na hii hapa. Then to focus na ile nyingine. Ah. Ala. Na kumbe nao walisafiri nje, yani kumbe hawako Kenya. Nao pia walisafiri. Nilijua tu. Lakini Mungu huyu msichana huyu Mungu amemtoa mbali sana. Anapigwa vita. Si juzi tu kuna video Diana Rose alitoa akisema kwamba hataolewa.
Na akamlani. Hey, hey! Amkeni, amkeni. Niongeze nguvu. Niongeze nguvu, naishiwa nguvu. Naishiwa nguvu jirani, amka, amka, amka. It's too much information sasa. Yani I can't handle it. Siwezi kuhandle hii kitu. Unacheka kitu gani? Wewe niongeze nguvu, naishiwa nguvu, naishiwa power. Ile nyimbo inaishiwa power ilienda wapi? Maiye. Ay. Aya. Hey, ama kweli Mungu ni mwema siku zote. Mungu hachagui wala habagui. Yaani Mungu wa Israeli. Haki dunia na maneno. Hebu nianze na hii recording kwanza. Nikianza na hii recording ndo nawapeleka na hii mtaratara vipoa. Ama kweli binadamu atakulani, lakini Mungu ndo mweza juu ya kila kitu. Usiwahi kata tamaa wala kukatishwa tamaa na mburukenge yote katika hii dunia, wala mtu utakufa si namna gani, usiwahi. Anyway, ngoja tuingie kwenye mood. Introduction. Naomba hatimi zenu tafadhali. Ambaye hujatuma hatimi tafadhali tuma hatimi. Nataka kuingia kwenye mood, naomba hatimi before guys. Naomba hatimi ambaye hajatuma hatimi because zimeshuka over 200 people. Watu 200 hatimi zenu hazipo, zime freeze. Magi wei Magi Yogi, tuma hatimi, acha kuniambia sasa DK, tuma hatimi kwanza. Hatimi zenu, hatimi sio roses guys, ni hatimi. Sio roses, ni hatimi zenu, hatimi, hatimi. Unajua niliambia lazima niwakumbushe, sometimes watu hujisahau. Which is mama yao, najua umekuja. Jana ulikuwa upatikani. Najua haki dunia. Tunafika huko kote. Ndo tunakaribia kuanza kikao cha jioni. Hatimi zenu guys, sio hatimi comment section kumanina, ni hatimi hapa juu. Hizo love love za nini tena? Mapenzi ya nini? Tunapeana mapenzi saizi? Peana nani hatimi, sio hawa nakuwa wamerogwa hawa. Mi naomba hatimi za hapa juu, wanatuma hatimi za comment section. Mlirogwa. Haki kuwakasirikia nao ni ngumu sasa. Nitumieni hatimi guys. Haki ya watu. Haya mambo hawayafanyagi kwa watu wengine. Ni mimi tu. Ni mimi tu mnanifanyaga vituko. Baadaye mnasema eti it was prank. It's prank. Una prank nani? Nitumie hatimi, mambo ya prank wachie nani Kibitankoye huko. Peter Kioi. Mambo ya prank achia Peter Kioi. Tuma hat on hey, 100 people zimepanda. Bado wengine guys. Watu 100 tayari wameshatuma hatimi. Watu 100 wameshatuma hatimi guys. Thank you, very important. Thank you. Haya, sauti ni ya chini, sitaki mambo mengi, na kesho ni sikukuu ya Idi, na leo tulikuwa tumefunga, tumetoka kufuturu muda si mrefu, yani kufungua muda si mrefu. Kwa ndugu zetu Waislamu mliopo hapa, nasema Idi Mubarak kwa nyinyi wote, Waislamu wote. Na ndugu zetu Wakristo mliopo hapa, mnakaribishwa. Kesho ni pilau kwa kwenda mbele. Hakikisha umebeba sahani mbili mbili, bakuli za kutosha na sehemu za mifuko za kuweka chakula. Tunaelewana? Hakuna kuja kutembea bila kuchukua nyama 20. Tunaelewana? Mimi nimewaalika. Nimewaalika, nimealika kila mtu. Thank you, very important. Shazi. Thank you my God. Thank you. Thank you so much. Tunawakaribisha sana. Kesho ni ile siku. Kesho ni ile siku. Kuna mtu ananiambia eti like I care, hata sikutaji jina. Haki Nyako, una kazi. Nyako, Nyako, ngoja nikutaje tu jina kwa sababu akaunti yako naijua.
Mimi niliwahi kuzitumia hizo akaunti ambazo unazitumia sasa hivi yani. Sioni sababu gani ambayo unatumia akaunti kuja kunitukana hapa na unajua kabisa hiyo akaunti ninaijua. Shida yenu ni nini hii TikTok? Mna shida gani? What's wrong with you guys? Hiyo akaunti naijua. Nilishawaambia content nyingi mimi nilikuwa nazipost, kwa hiyo mimi ndo nilikuwa na post. Kwa najua akaunti zote hivi. Nime block. Nime block na ndio maana sikuitaja, sikutaka kuinani yani. Yani from nowhere tu yani, na ile matusi matusi yake ndio maana unapitia magumu. Maana unataka kujiua, maana unapitia magumu kwa sababu una roho mbaya. Sasa nimekaa zangu tu hivi sina maneno. Nataka kupiga story na watu. Unakuja tu na matusi kubwa kubwa from nowhere. Na mnamchukiaje mtu na bado mnamfuatilia? Bwana niingiza kwenye mood. Na hapa nyimbo ya kuniingiza kwenye mood guys ni nyimbo moja tu, ni Rapudo. Nitafutieni Rapudo tu, hakuna nyimbo nyingine. Mtetezi wa wanyonge, wengi wameitambua kwa majina yafuatayo: Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Onsare Kipruto Ruto au Wafula, yote ni ya kwangu, au nite Dr. Khan au nite Mr. ICU, kubwa la maadui, jeshi la mtu mmoja. Makofi kwangu tafadhali. English teacher ni jina la nyongeza au kipenda nite Prophet Khan, maana na jicho la kuona mbali. Thank you. Tunatumia sauti ya chini ya katikati, mambo ni mengi. Sauti hii, habari zenu, natumai mko salama, natumai mko salama salmini. Mungu ni mwema siku zote. Habari za tangu jana, mnaendeleaje? Napenda kuona mna furaha na kuona Mungu anawapitishia mazuri na si mazito. Tuombeane mazuri guys, maisha ni mafupi haya. Idi Mubaraka ndugu zangu wa Kristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana changamkeni, kumekucha. Sasa basi, unajua nikiwa nimevaa hivi sitakagi mambo mengi, nakuwaga mpole, I don't know why. Sasa basi, mambo ni mengi, ni muda wa udanye sasa. Taarifa za kuaminika itawashtua, najua mtashtuka, but ndo maisha. Sogeni kiti cha mbele, sauti ni ya tatu. Sogeni mbele, kiti cha mbele. Sogeni kiti cha mbele guys, sogeni kiti cha mbele wote, watu 3,000 na mia ngapi na 500, sogeni hapa mbele, sogeni hapa mbele, kiti cha mbele wote. Ehe, napenda kuona ehe, namna ehe, unaona sasa, soge na msikanyagane, usimkanyage mwenzako, step by step, step by step, kila mtu akae nyumbani kwake, lakini kiti lazima kisogee mbele. Walevi kaeni upande wa kushoto, walevi upande wa kushoto huko. Wauza maji na biskuti mkae mbele, kwa sababu watakao faint nyinyi ndio wa kuwahudumia vyakula vya mapema. Nao wauza pilau hawa, wauza pilau, omena, Neli Noeli, samaki, unakaa kiti cha mbele pia. Kuna wageni kutoka Omani, wengine wametoka Saudi Arabia, wengine Jida huko. Wamejiandaa kwa samaki kutoka kwa Neli Noeli. Yes, wauza glucose ni watambue. Kaeni katikati kwa sababu katikati mnaangalia wa mbele na wa nyuma. Atakaye faint, chukua maji, changanya glucose, wapewe, maisha yakiendelea. Iwinjo, tunaelewana? Wajawazito hamruhusiwi kukojoa mmesimama. Kama we ni mjamzito huko hapa una mimba, tafadhali sana wacha tabia kukojoa umesimama. Kuna vyoo maalum, toilet maalum zimetengwa kwa ajili yenu. Sawa, tumeelewana? Thank you, very important. Mabloggers popote mlipo, kaeni kiti cha mbele, udanye kutoka mbele, kutoka nyuma, katikati, left, right, mchukue kila kitu, msipitwe.
Mabloggers ndo wana cameras. Kwa sababu mwenye kamera anakaa kiti cha mbele, lazima akague wanaoingia na kutoka. Iwinjo. Aha, wakaanga sumu. Wale wanafiki wenye chuki na roho mbaya, mkae kwenye viti vya ambulance. Hamruhusi kukaa katikati ya kikao cha watu wema. Kaeni kwenye viti vya ambulance huko nyuma. Hata bomu ikilipuka, tunajua mnalipukia nyuma kwa nyuma yani. Manake mnapigwa bloku mkiendaga. Vinyongi wote, kama wewe ni kinyongi, tafadhali angalia pale. Umeona ile nani? Kuna nani? Kuna hema liko pale. Wote mkajazane pale, vinyongi wote. Chifu wenu ni Big Daddy. Big Daddy na Sandra na Hannah Benta. Nani mwingine? Kuna kinyongi tu, Cindy Baby. Wote wako humo ndani. Gora moja. Wachezaji wa nani? Mashabiki wa Arsenal. Tafadhalini sana mtakaa kwa podium kwa sababu nyinyi viti vyenu ni vya mbinguni. Kama we ni shabiki wa Arsenal, the Gunners, unatakiwa ukae kiti cha mbele. Sogea kiti cha mbele ukae karibu na podium. Karibu, njoo kae karibu na mimi hapo. Thank you, very important. Na wale wa T-Clip. Wa T-Clip wa kukagua maisha ya watu. Leo hamtopata chakula. Watu wa T-Clip wote mliopo hapa, one by one, chakula mtapata makoko. Manake makoko ni chakula kilichobaki. Kile cha mwisho unakula mpaka shingo inataka kukatika, kinakunyonga kwa sababu una roho mbaya. Tunaelewana? Tunahakikisha unanyongwa, hakuna kupewa maji, unakaa huko pembeni. Thank you. Team Tappers, Team Shares. Leo mnakula chapati bure, pilau bure, kiujumla chochote mtakachokipata, mtakachokitaka mtapata, kasoro pombe. Sitaki walevi. Hatuna nyimbo ya malebo leo hapa. Mtakula kila kitu mnachokitaka. Mumelipiwa kila kitu kasoro pombe. Malebo mwachie Peter Kioi. Thank you. Wachungaji na mashehe mlioingia hapa sasa hivi. Pastor Kanyari kanisani. Na we ustadhi, shehe, maalim msikitini, hapa hapa kuhusu. Dankeschön, hapa hapa kuhusu. Na mabenteni mliokuja hapa kutafuta wamama, hakikisheni mnanyoa mavuzi kwa wakati, mnapaka perfume kwa wakati, hakikisheni mnakata kucha kwa wakati. Wamama wanalalamika mnanuka jasho, vijana mabenteni. Wamama wanalalamika kwamba hamnyui mavuzi, wanalalamika hampigi mswaki. Haiwezekani we ni kijana mdogo umeshindwa kufanya kazi na usafi kwa kushinda. Thank you, very important. Na maajuza mliopo hapa, maajuza manake mashuga mami mliopo hapa, tafadhalini sana. Inasemekana midomo yenu inanuka ugoro. Mlipiga miswaki 1990 20. Pigeni miswaki tafadhali. Haiwezekani kijana wa 20 years na mama wa 60 years baadaye wakutane wanyonyane midomo kama sio kupeana vitamini D ambayo ilishaisha wakati 2022. Ni kifo, ni kansa hiyo. Unapata kansa ambayo hujategemea. Na nimeambiwa na vijana pia, mpunguze kukoroma usingizini. Grrr, grrr. Umeamua kuishi na Benten, vumilia. Upelekwe kama basi, upigwe mavitu, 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 mavitu. Hakuna kukoroma kama wanani wa Australia. The best TV. Thank you. Asanteni sana, naomba kufocus sasa. Makofi kwenu tafadhali. Mujipigie pia makofi, makofi kwenu. Mnasubiri ndo ni wakunani. Thank you, very important. Thank you, thank you, thank you. Ama kweli.
Ni mimi Diana Rose nimekulaani. Hata huyu hautakaa na yeye. Nimekupea miezi 6.
Nimekulaani na nimekuambia hii mdomo yangu haki, hii mdomo yangu ndio imesema it shall come to pass. He said, I've told you, as long as you keep touching my late husband's grave, you will never know peace in terms of a man. Nakwambia, na ukijaribu, nimesema honest from my mouth as a widow, nimesema if you marry Rachel Otuoma today, nimekuambia, and you go take those vows, you will die. Nimesema Joka Ongoga, mkae mkisema nimelay curse on that woman and I've said if whatever I have said shall pass. Haki walai, mwah, walai God akoni okal hivi ni mimi Diana Rose.
Majirani, nimewaletea taarifa kamili hivi na kifupi. Inasemekana kwamba Rachel Otuoma ambaye alikuwa analaniwa hapa kama unavyosikia, alivyopata matatizo kipindi alivyopotelewa na mume wake, Mungu amlaze mahali pema peponi Otuoma. Hapo katikati mambo yalikuwa sio rahisi. Ni vile udem ni mchapakazi, ni vile udem anajua kutafuta pesa, ni vile udem Rachel Otuoma hajui kukata tamaa, ni vile udem hatikiswi na mtu wa aina yoyote. Ni mwanamke ambaye amejiweka, hajawekwa, na ni mwanamke ambaye ako strong no matter ni mambo gani. Mwanamke yote ambaye hamwezi elewa. Baadaye akaja akapata mpenzi kama unavyokumbuka. Huyu mpenzi wake alikuwa anaitwa nani? Jabilo. Huyu Jabilo walienda nalo mdogo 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 mdogo, hamkujua kwa nini waliachana. Walikuwa wote, lakini kwa muda huo Rachel Otuoma akiwa na Jabilo, at the same time Rachel Otuoma alikuwa na huyu bwanake mwingine, huyu ambaye unamuona huyu Mluya, but alikuwa anaangalia ni nani ambaye yuko sahihi, which is ni kawaida. Yes, ni kawaida sana, sababu unaweza kuwa na mtu kwenye mapenzi, kumbe hana mahusiano na wewe, kumbe unayempenda pia anampenda mwingine. So alikuwa na jicho la uchunguzi la kumchunguza Jabilo, je, huyu atanifaa au huyu ndo atanifaa? Which is ni sharp girl kwenye hili, makofi kwake. Kidogo kidogo mapenzi wakapendana, wakawa wanapeana mabusu, mautamu. Mautamu ni kawaida, nani asema hakuna ambaye hana nyege hapa? Nani anataka kumalizwa nyege? Ni kila mtu hapa. But hapo hapo kukawa kuna mambo mambo, inasemekana kwamba Mluya alikuwa kwa upande mwingine Rachel ni mjanja sana guys. Kumbe Mluya alikuwa anajua ni content between. Mluya alikuwa anajua ni content between, eti Jabilo ni content creator. Akitutia akirecho, uliwezaje ku akilimwingiza box? Akamwambia, anaambia Mluya, huyu ni content creator, tunafanya tu content. Si unaona video zetu zinaenda viral? Eh, huyo ndo TikTok star. Akaambia huyu ni content, hakuna mapenzi hapa. Na huyo Mluya bwana anampenda Rachel kupitiliza. Mapenzi yao yakaenda, lakini huku kuna Jabilo. Mwisho wa siku inasemekana kwamba Jabilo akaanza kuleta wanawake kwa hiyo live yake, wa Tanzania na wa Kenya. Huku sasa wanaanza kumwongelea ni Rachel Otuoma. Rachel amekupatia freedom ya kuishi maisha yako. Sasa hapo waambea na wadaku hatujajua kwamba wameachana. So Jabilo akanaleta pale wanamzungumzia Rachel Otuoma. Rachel Otuoma akasema haiwezekani, mimi naomba nikufuate hapo ulipo, nikuambie ukweli. Anapewa reality lakini hasikii. Jabilo hataki kutoka kwenye mapenzi na Rachel. Rachel akamwambia hapana, huwezi kuwa unaleta wanawake kwa guest yako waniongelee, walete video zangu wazichezeshe hapo, ukuwe uwe comfortable na unasema unanipenda, haiwezekani. Rachel akaandika barua ndefu.
Barua ndefu jirani iliandikwa, utafikiri ni mistari ya nani? Zaburi 7. Zaburi 7 mstari wa 20. Mistari mirefu namna hii. Jabilo, Mailunga lunga, nilikupenda sana kutoka moyoni. Mungu alinionekania kwenye ndoto nikakupata. Lakini mwanaume wewe na kichwa kama, nimekubembeleza, nimekupa utamu wote wa dunia, lakini wewe haupendeki. Kuanzia leo naachana na wewe kiroho safi, sitaki kukuona mahali. Nenda ukiendaga mwana kwenda. Jabilo akasema haiwezekani. Jabilo nani nani akaenda kahadisia rafiki yake. Kumbe huyu rafiki yake naye alikuwa anamezea mate Rachel Otuoma. Guess what? Unataka kujua what next? Sogeza nyege mbele. Rafiki sameshaambiwa na Jabilo na Rachel Otuoma amefanya ni siri. Rachel amefanya ni siri. Sasa huyu ametangaza. Rafiki akaja moja kwa moja kama mwizi wa nyege. Rafiki akaja moja kwa moja mpaka kwa Rachel Otuoma. Akamwambia, "Ah, shemeji, kwani huyu humjui bwana?" Thank you Kali, thank you so much. Kwani humjui? Huyu ni malaya bwana. Huyu alikuwa anakusumbua bure. Ngoja nipeleke mtu Shakahola. Sipendi neno focus. Hilo ndio linakufanya unapumzika leo. Eti focus. Mimi na focus hapo unaniambia ni focus tena. Unaelewa jirani? Akamwambia huyu alikuwa hakupendi huyu. Ana wanawake wengi. Mimi ndo nakupenda Rachel Otuoma. Mimi nakupenda jamaa akaandika mistari, akaandika mistari. Mimi nilikuwa nakutaka siku zote. Nitakupa kila kitu. Kumbuka Rachel Otuoma anaishi nyumba nzuri, anaendesha magari mazuri na ni mchapakazi, pesa anayo. Rachel by the way, kama pesa anayo. Rachel ako na pesa. Yes. Na confirm mimi lawyer wake yuko na pesa. Rachel akapigwa misumari, akapigwa misumari, akapigwa misumari, akapigwa misumari, akapigwa misumari. Onaka. Baada ya kupigwa misumari, maana yake kupigwa, yani kutongozwa. Rachel akapiga mahesabu, nifanye kama Yana Benta alivyosaliti Rachel Gabriela, akaenda kwa Steve Nice wakiwa wamechangia mwanaume mmoja kama marafiki. Hapana. Rachel akasema haiwezekani, mimi ni mtoto kutoka Nyanza, inabidi nimwanike huyu mwanaume. Akachukua ile barua yote ile jirani, akaitumia Jabila, akaambia huu ni rafiki yako, sikutaki wewe na huu rafiki yako uliomtuma simtaki. Haya yote ni matongozo akinitaka, chukua takataka mkiendaga. Makofi kwake. Alimfukuza. Baada ya kumfukuza sasa ndo akabaki peke yake, akabaki na Mluya. By the way, Rachel ana nyota ya wanaume wa huko UK. Kumbuka Jabilo ni wa UK, Mluya ni wa UK, na Mluya anampenda. Watu wengi mlikuja kumwanika Mluya mkijua ndo mnakuja kuharibu mapenzi, kumbe ndo mnafungua milango ya kheri. Mluya ametoka alipotoka, amekuja kufunga ndoa guys. Ndoa ya Rachel ni kesho kutwa. Sijajua kama mliambiwa. Tunafika huko niwape muhtasari kidogo. Mluya mapenzi amemkolea, mapenzi amemkolea, wallahi nakwapia anaolewa. Anaolewa olewa kabisa kabisa. Nikasema Mluya amefika. Rachel hakupenda mahusiano yake kwenda kwa mtandao. The reason ni moja. Kwa sababu internet ina wachawi. Hapa kuna wachawi wengi sana. Na uzuri ule jamaa ule Mluya kuja kumwacha Rachel Otuoma ni ngumu kwa sababu age zao zinaendana, mambo yao wanajiheshimu. Ukiangalia huyu Mluya na Jabilo ni watu wawili tofauti. Jabilo bado ni ka Gen Z, hangeweza ku maintain, but wazee kama huyu jamaa huyu Mluya wanajua kuishi na wanawake vizuri, sijui unaelewa? Maguka, maguka kama sisi, kama mimi hapa. Guess what? Mimi nimekaa hivi usiku napigiwa tiri titi titi tiri titi titi ti tiri titi titi tiri titi titi ti simu vu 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 vu. Ah!
Simu inaita na vibrate. Inaita ina vibrate. Inaita ina vibrate. Nikasema Mungu wangu, Mtume Muhammad, ni nani tena usiku huu? Ni nani huyu tena? Nikainua simu. Nikainua simu mdogo mdogo. Halo. Akaniambia halo, ya umelala? Nikamwambia hey, nimelala, kwetu ni usiku. Amka, kumekucha. Kumekucha kitu gani? What is going on? Akaniambia sogea kiti, nikaambia nipe. Unajua client wako na vishwa pete leo na tunamfanyia surprise hapa. Akanambia usifungue kamera, mimi nakuwekea uone namna tulivyo arrange vitu. Nikaambia haiwezekani. Jirani, nikawekewa kamera video call. Nililia machozi kwa furaha. Naonyeshwa na yani Rachel naye hajui kitu gani kinaendelea. Ule jamaa ameshafika pale, ule Mluya. So nikamsalimia pale, habari yako shemeji, anachekesha, mwana inyanya, mwana mabere, mwana mafungu, mwana. Nikasema Mluya twende hapo sasa. Nikasema hapo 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 sasa. Jirani, nikaonyeshwa namna kumeng'aa, mavyakula, kila kitu, kila kitu. Nikasema mashallah tabarakallah. Sasa nikamuuliza Rachel Otuoma yuko wapi? Wakasema yuko njiani, lakini wewe usiseme na usimpige, tunataka tu ushuhudie. Eh? Nikasema mwana mavere, mwana manyonyo, mwana manyege, leo anaingia hapa. Roho kiroho kina boom boom, roho inanidunda boom. Nimpigie Rachel Otuoma nimwambie kwamba na surpriseiwa au ni? Nikasema nitaharibu hapa. Unajua pia sometimes udanye unatakiwa upeane ukiwa wa moto. Nikasema lakini hapana, kuwa hii ni siri na haya ni mambo ya maana, ngoja nifunge mdomo tujue kunavyoenda. Wauza maji na biskuti, tembeza katikati hapo tukiendaga. Yes. Kidogo kidogo Rachel amefungwa vitambaa. Nikasema jamani, hapana, mtatoa makeup. Mtatoa makeup kwa sababu aliitwa pale akijua anakuja kula dina. Kumbe ajui dina anakuja kuvishwa pete. So nikaambia hapana. Mambo ya kufungana vitambaa kama mnataka kama Israeli mtu wa roho hatutaki. Hayo mambo yamepitwa na wakati. Unamfunga mtu kitambaa ni sasa unamuonyesha Sayuni ghafla. Nikaambia kwa client wangu hamtomfanyia hivyo. Hamtomfanyia hivyo. Muache aende mwana manyunyu mdogo mdogo. BK, kuna mtu ananyamba hapa comment section kumaanina. Focus na mnyambo huko chini. Wewe unanyambia wenzako una akili. Security wako wapi? Security mko wapi? Watu wananyamba nyamba comment section na nyinyi mnawaachilia mpaka wanalalamika. Mtu kama huyo akinyamba mmemwona mnamkanyaga tukiendaga maisha mengine na focus. Mpaka kiongozi jenerali kipenzi cha warembo na stopisha topic na focus na minyambo. Really? Nikapunye. Mungu tusamee, Mungu atusamee kwa kweli. We. TikTok ina maneno. Mimi nimeshajionea mambo mengi. Umeelewa, tuendelee na udanye. Rachel akaletwa, amefungwa kitambaa. Baadaye nikasema pana wamvue kwa sababu nani itatoka, sio inaitwa nini hii ya wanawake wanapakaga. Akaletwa mdogo mdogo. Kuna nini? Kuna wanafungua, wakafungua mlango. Walipofungua akaona watu, Rachel akafenti. Rachel alianguka jirani za alianguka, alifenti jirani. Alifenti, nikasema Mungu wangu, mumuinue. Mumuinue kabla makeup haijatoka. Makeup ni muhimu sana kwa wakati kama huo wa mapenzi. Kwa jirani, kwa wakati kama huo wa kupeana mautamu. Makeup ni muhimu sana, usidanganywe na mtu. So lazima tu protect hiyo makeup isiondoke. Nikamwambia mumuinue. Mumuinue jirani asife. Tukarudi. Unaelewa jirani? Nilishakwambia udanye ni maisha. Unafanya, unapeleka mtu na mtaratara na reaction. Mtaratara na reaction.
Tunaelewana? Akaanguka, wakamuinua haraka sana, wakamuinua hapo, wakina Bansi wakamuinua haraka sana, kidogo kidogo akaambia eti baby why, baby why, baby why. Huo ni Rachel Otuoma. Eti baby why you do this to me, baby why you do this to me, oh my God, oh my God baby, oh God baby. Nikasema oh God baby tena. Hapo hapo Mluya akapiga magoti. Huyo jamaa ana heshima sana, apewe masifa. Sasa hapo Rachel Otuoma jirani halii kwa Kizungu wala Kijaluo, oh no, kwa Kijaluo wala Kiswahili. Oh God baby, why you do this to me my Mluya, my Mapwere, Omusaja, why you do this? Ah, nikaambia siongee tuki ongea. Akaambia kuna rafiki yake mwingine alikuwa pembeni. Ah, Nyamin, even you unamenisaliti. Ooh, ooh. Kasema Rachel Otuoma. Kidogo kidogo nikaona ule mzee, ule Mluya, shemeji yetu wa taifa, akaambia sogea kidogo kidogo, akamkumbatia kwa mahaba, akamkumbatia, wakatuwekea nyimbo. Kuna nyimbo iliwekwa pale jirani ya Celine Dion, Love does not tiririri, tiririri, tiririri. Ah, akikweli mapenzi wewe, mapenzi kumanina, mapenzi kumanyoko wewe. Ah. Wakashikana, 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 lakini kila nikitazama naona shemeji yetu ni kama mboro inasimama. Nikasema ah, hii ni siku ya kuvalishana pete, ni siku ya pete. Mbona kwamba mnashikana shikana sana mahaba mahaba na kitu inasimama? What is going on? Nini inaendelea? Kumbe Waluya sio mchezo, yaani kidogo kidogo tu kitu unakiona hivi. Nikasema hizi ni gani tena? Rachel akamshikilia vizuri, ule jamaa akapiga magoti. Will you marry me? Will you marry me? Mara tatu. Rachel amejishika hivi. Will you marry me, Rachel? Akaanza kulia, akalia, akalia, akasema yes baby, yes definitely. Alisema hilo neno definitely. Pete ikaingizwa kwenye mkono, ikaingizwa kwa mdogo mdogo, watu watu wakashangilia, wakashangilia, wakashangilia. Na hivi ninavyoongea nanyi jirani, harusi ya Rachel Otuoma inasemekana itakuwa tarehe 22 mwezi ujao, 22nd June tuna harusi, na baada ya hapo Rachel Otuoma ana safari ya kwenda Bali. Akitoka Bali anapelekwa Taki, akitoka Taki anaelekea UK. Tunaelewana? Tumeelewana, nimekuelewesha jirani, usiulize kuna kwaje. Naomba apewe congratulation. Na safari yake ya mwisho inasemekana before aingie UK ni Ibiza. Hiyo Ibiza msiniulize iko wapi, mtajua wenyewe huko. Congratulations to Rachel Otuoma. Meanwhile, tukiendelea kumcongratulate tukiendelea kumwambia congratulations Rachel Otuoma, lazima tusikilize maneno ya Diana Rose aliyemwambia maneno haya kwamba Rachel hatofika popote, hatowahi kuoleka na mwanaume atakayemuoa atakufa na vitu vingine. Lazima tujikumbushe ili twende nalo. Makofi kwa client aka Rachel Otuoma.
Ni mimi Diana Rose nimekulaani. Hata huyu hautakaa na yeye. Nimekupea miezi 6, nimekulaani na nimekuambia hii mdomo yangu haki, hii mdomo yangu ndio imesema it shall come to pass. He said, I've told you, as long as you keep touching my late husband's grave, you will never know peace in terms of a man. Nakwambia, na ukijaribu, nimesema honest from my mouth as a widow, nimesema if you marry Rachel Otuoma today, nimekuambia, and you go take those vows, you will die. Nimesema Joka Ongoga, mkae mkisema nimelay curse on that woman and I've said if whatever I have said shall pass. Aki walai, walai God akoni okal hivi ni mimi da.
Maisha ni haya haya. Congratulations, tunakutakia kila la heri. Tupo kwenye dunia ambao ina mambo mengi sana, kuna wazuri na kuna wabaya, but wote tuko chini ya dunia, na utaolewa na Rachel na kutabiria kwa uwezo wake Mungu. Ngoja ni block shangazi anaita Mikishi. Mikishi. Sasa we mwenyewe uko hapo unanitazama. Sasa nikublock au nikuache? Ngoja nikusamee. Naona we ni ejigo, umevaa miwani hapo. Umezeeka kama ndugu wa marehemu. Vitamini C hauna. Ni shangazi ni mama lakini una kipara. Sasa ngoja nikuhurumie. Be there for me. Just be there. I don't have to block you. Yeah. Ngui ino. So tunaenda next. Tunaenda udanye next. Za kuaminika za mapenzi za ya Omote na Sialo ni za uhakika, ni za ukweli kabisa, waliachana. Sogea kiti cha mbele. Meanwhile, mkiendelea kumpatia congratulation client wangu na makofi kwake, tukiendaga. Maisha ni haya haya, ukijua kumcelebrate mtu siku moja pia na utacelebratiwa without no anything from nowhere. Mbona wanasema ulishikwa? Eh? Nilishikwa na unaniona hapa, nilishikwa na nini tena? Eh? We hemu andika vizuri, wanasema akina nani? Eti nilishikwa tena? Nilishikwa na niko eh? Na niko TikTok siku zote. Na nyege au? Ulishikwa na nyege? Wajinga nyinyi. Nishaelewa, I'm sorry. Anyway. Wadanye hamuwezi kutunyima chai. Tuko hapa kwa ajili ya kufuatilia maisha yenu. Haiwezekani mkafanya vitu kisirisiri. Never never forever. Tangu lini? Tangu lini mkafanya vitu siri bwana? Mapenzi mupendane TikTok na mufanye siri, mjifanye machua. Machua from where? Hapa sisi wote ni wenda wazimu. Umachua unakuja baadaye. Kwenye chai lazima tuchanganyikiwe wote. Sasa inasemekana kwamba inatambua neno inasemekana. Kiswahili pia mtajifunza. Inasemekana kwamba imepita miezi 5 wawili hawa waliopendana kama nyuki na asali kuachana. 5 years ago, 5 months ago, 5 years. Hata sikuwa siipendi hapo. Ndio maana nimeipeleka 5 years. Nikiwa live usiandike majina ya watu, focus na content, focus na mshene. Eti walifunga safari wakaenda Kenya wakatambulishana. Naibwa. Sorry. Na banwa ni ile allergy na isi allergy si ina nani inanisumbua. Sorry. Poleni.
Unasikia jirani, inasemekana kwamba eti Omote alichukua Sialo akampeleka wapi? Huko kwanza ni Sanpaku, Sialo where? Sanpaku Wise. Alichukua Sanpaku akampeleka wapi? Huko Kenya. Walipofika Kenya, unaambiwa kuona kwa in-law, kuona Omote wamejipanga kimaisha, by the way wana pesa inavyosemekana na ni taarifa za kuaminika. Kwao wana maisha Kisii, yes, maisha mazuri, mashamba, mifugo, kila kitu. Sanpaku Isaac akatambulishwa. Sanpaku Isaac akatambulishwa. Huyo ni Omote sasa. Mama, nimetumwa mbali na kazi zote ambazo nazifanya ndani ya Amerika. Alikuwa anazunguka zana. Kazi zote nazifanya ndani ya Amerika. Huyu mwanamke ndo nimemuona. Mama Omote anaangalia. Yaani nimezunguka Amerika yote, kila nikigundua left right center, nyege zangu zote namwaga kwa huyu. Huyu ndo mtu ambaye nimekuletea kwa kutambulisha, na naomba utupatie baraka, baadaye tunaweza tukaoana in the future. Lakini sasa wazazi wa kina Omote walikuwa wameona mbali, walikuwa wanatu hapa kijana wetu. Unajua mzazi kuna namna anakutazama tu na jicho la kumanina, anakuangalia sasa, hapa hakuna kitu hapa. Mzazi akamwita Omote pembeni, Sanpaku Wise akiwa ameachwa pembeni, akaambia, mtoto wetu, mtoto wangu, nimekuzaa kwa uchungu. Hivi kweli katika wanawake wote huyu ndo mwanamke umempata kweli, unakuja kutambulisha kwangu? Hata uniletea, hata usingenileta hata mzungu. Unaniletea wewe, ai, mbona ameweka macho ya blue? Haya macho ya blue ni ya nini? Na mbona ni kama ana ndevu? Usikute ni mwanaume mwenzako wewe. Are you serious? Eh? Are you serious? Omote naye, mam, hey, ni mtu wangu tu. Hey, ni mtu wangu tu, haina shida. Si unajua si bado ni vijana, haina shida. Basi hemu tucheke tu kidogo, asione kwamba tunamsengenya. Yeah. Yeah. Mtoto wetu karibu sana nyumbani. Karibu nyumbani, jisikie uko nyumbani, usiogope. Hapa yani mtatafuta huko Amerika, lakini hapa ndo nyumbani. Ya, makofi kwako tafadhali. Ni mbaya. Majirani, ni mbaya, ni mbaya, ni mbovu. Ni mbaya, ni mbovu. Lakini hapa kuna question mark iko pale. Kumbuka kuna question mark iko pale. Wakafanya mambo yao, content za kukimbizana kwenye kuku. Sialo ndo huyo anakimbia kwenye kuku, huyo chini anaanguka, ndo kidogo kidogo. Nani huyu mwingia mapenzi sasa. Wanaanza kuturusha roho kwa content kwa mitandao. Kidogo kidogo Omote ndo huyo anakimbizana ng'ombe, anaruka, anapatana na bata chini, kwenye miwa, kwenye miogo, kwenye miwa, kwenye miogo. Sialo ndo huyo anamshika mwa. Kidogo kidogo Sialo akaanguka. Alivyoanguka, jicho la kushoto ile ya blue moja ikatoka. Sasa angalia namna tunatafuta jicho ya blue moja imeanguka, kuja kutafuta ile kala irudishwe ndani. Sialo nani alipitia magumu sana. Alipitia magumu sana huyu nani huyu Omote. Anza kutafuta sanpaku, ile sanpaku ya blue, kuitafuta pale chini mpaka irudishwe, ilikuwa too much information. Baadaye baadaye kuna mavi ya kuku wakaigundua iko pale, wakaing'oa. Omote akairudisha. Ndo akazi, baby kidogo nifie ushago. Hapana, tufanye turudi Nairobi. Turudi Nairobi. Hapa ndo nyumbani. Nairobi where? Hapa ndo nyumbani. Thank you my darling. Thank you so much. Thank you, thank you, thank you so much. Unasikia jirani, kidogo kidogo wakarudi Amerika. Walivyorudi Amerika, hapo ndo matatizo yalipotokea sasa. Naomba usogee kiti cha mbele, usiniambie umepitwa. Sitaki uniambie hujasikia. Sogea kiti cha mbele huku nikiingia kwenye mood.
Sababu hii inahitaji mood ya nyimbo ya Rapudo. Pa! Akaigongesha kwa ukuta. Unaambiwa mundani wakashikana, shike, nishike, baby, mbona hivi? Nitakuitia polisi. Hiyo ndio neno la kwanza. Huko nyumbani kwangu nitakuitia polisi. Sasa angalia namna anatishiwa maisha, eti uko nyumbani kwangu nitakuitia polisi. Ni mwecheche, ni mbaya. Omote nani ana akili? Akasema, huyu manzi niko nyumbani kwake kweli. Lakini mbona tumie neno kama hii atanitia polisi? Kwani what is going on? Hii ni mbaya. Akaona he, haya mambo yaishe. Basi yaishe. Basi haya mambo yaishe. Sasa akajitokeza demu mmoja alikuwa anaitwa Oscar Whiskey. Huyu Oscar Whiskey ambaye pia ni bazuba, akili yake ni fyetu, akaja akarusha mbarika akisema kwamba wawili hao wameachana. Sasa mchezo wa daku tuliochezwa ni mchezo mmoja. Dunia haina siri. So waligundua kwamba wakija kutangazia kwamba wameachana ni kubaya, wakakubaliana kwamba watafanya yani wataishi kama marafiki lakini sio wapenzi, kwa njia ya kuprotect matusi ya TikTok, kwamba watatroliwa. Saa zingine wanaweza hata kupiana mabusu mbele za watu tu, ili mradi tu watuumize roho na hawako pamoja. Can you imagine? Ndio unasikia ile kitu friend for benefit. Yaani wewe ni rafiki yangu lakini bado tunaweza hata kutombana, tukapiana mautamu. Ndio mchezo walikuwa wanatuchezea. Hiyo yote ni kutukanyaga sisi, yani kiujumla wale ambao mnasema tutaachana, hatuachani ngo, kumbe walishaachana lakini wanatucheza akili. Utasikia babe, babe njoo, mwa. Unambusu mtu lakini ukijua kabisa hampendani, kila mtu ako mambo yake. Sasa kilicholeta mabalaa mpaka tukajua ukweli wa mambo ni hiki hapa. By the way, inasemekana kwa si mdomo wangu, evidence iko hapa. Omote najua uko hapo unanisikiza, ulisema unanifuatiliaga na Sudo. Inasemekana Omote ana date Beauty. Kuna msichana yuko TikTok hapa, kipotable, mrembo, mashallah. Mtoto anafiga kama kuku kapanda baskeli. Yaani mtoto amenyooka. Mtoto matiti saa 6. Mtoto vitamini D. Mtoto akivaa nguo inampendeza huyo Beauty ukimtazama mashallah. Kwa wengi ambao hamumjui mtamjua tu. Mtoto akisimama utafikiri ni Msomali, yani rangi, ngozi, yani ala ni petite kiujumla. Jirani, mtoto amenyooka kama basmati. Ana jicho lake Beauty akikutazama tu hivi unasema basi nyege zote nimekuachia. Ni mtoto mashallah kiujumla, makofi. Si mnamjua mtoto pishori huyo Beauty. Akikwambia na watoto huwezi kukubali kwamba na watoto, lakini ana watoto wake na hawafichagi, but ni mtoto amejitunza, anajua namna ya kujitunza. Huyo ndio ipo kwenye mapenzi kwa sasa na nani? Na Omote. Na Omote kwa kauli yake akasema hivi, yeye anapenda vipotable. Huko kwingine alikuwa amepotea njia. Omote mwenyewe kwa mdomo wake, nina recording hapa, amesema hivi, anapenda vipotable, flexible, vinyegezali, kitu ambacho unakinyanyua juu juu namna hii, utamu utamu utamu. Sio unaenda kunyanyua farasi, punda, yaani unanyanyua mtu ambaye haeleweki. Mtu uko hewani utafikiri ni mapapai ya kwenda mbinguni. Amekwambia anapenda portable, ananyanyua, anaweka kwenye mapaja, anaweka kwenye shingo, anaweka hapa, anabeba, anabeba, yana kwa jikoni anapiga kitu, kwa bafu anapiga kitu, inama anainama, inuka anainuka, vitu ambavyo tayari vimejipanga kimaisha, vitu ambavyo tayari ukivigusa tu nyege inapanda. Si lazima unyonye masaa 10 ndio nyege ikupande. Hataki mambo kama hayo, amesema. Amesema hataki vitu kama hivyo. Na hajaishia hapo.
Niulize kitu gani inaendelea? Akasema hivi, atampenda huyo Beauty na watoto wake wote. Omote amesema hajali, atampenda, anampenda Beauty na atampenda yeye na watoto wake wote. Congratulations kwenye hilo. Ukipenda ua, penda na maboga yake. Uwezi ukampenda mama ukaacha watoto. So kwenye hapo makofi. Yeah. Makofi. Sababu yes, ukipenda mama penda na watoto. So na yeye mwenyewe kwa kauli yake amesema anampenda mama na watoto wake, which hapo ni poa. Hiyo ni uongo, ataweka mimba kisha apate mwingine petite. Who cares? Sialo toka kwa Sudo. Mbona wewe mimba hujabeba? Eh? Yaani hakuna aliyepingana hapa na Udanye, ni wewe peke yako. Toka kwa Sudo. Mbona wewe mimba hujabeba? Eh? Usimuonee wivu bwana, mwenzako amepata, amepata, amefanikiwa. Ukiona mtu analeta mambo mengi ya mushkila, ujue yeye ni muhusika amejificha under the bar. Yo. Ya kidunia na maneno. Tunakanyaga tukipuliza. Of course. Ukiwa mtu wa chai hutakiwi kuwa na saidi yoyote. Sasa kilichokuja kunishangaza sasa, watu wengi wamejitokeza kusema kwamba eti oh, Sanpak Wise aka Sialo, kwani alimpenda mtu kama Omote? Eti Omote hana hadhi ya kuwa na nani na Sialo, si Sialo ameenda shule, amesoma, ana madigrii. Oh, kwa nini waliishi wote, mtu wa kulala kwenye malori? Haki wewe wadaku. Wadaku mna roho mbaya. Anyway, ni maoni yenu, hatuwezi tukaziwia. Kwani mmesema hivyo? Kwani mmesema hivyo? Kwa nini mmesema hivyo na wauliza? Sisi na wewe. Msinishirikishe. Kwa nini mmesema hivyo kwamba eti kapo yao mlikuwa mmeichoka kwanza hawaendani? Hawaendani kivipi? Watu wa klasi na watu wa masomo hawataki kuwa TikTok wakipiga makelele hapa. Hapa sisi wote tuko iko. Hicho kizungu umekielewa? Hakuna mtu atajifanya eti mimi nimeenda shule na madigrii na kazi yako unaendesha Uber. Nini na shule na madigrii kazi yako ni kushinda na kukanyaga watu. Hapa sisi wote tuko sawa. Walioenda shule na ambao hawajaenda shule tuko sawa. Makofi tafadhali. Msituletee mambo yenu hapa. Wasiwauzie uoga huko nje. Wote waliosoma na ambao hawajasoma wote wako sawa. Ukweli ndio huo. Lakini kwa nini mseme kwamba hawaendani? Na Omote naye akaenda katuletea wanawake wamebeba mafurumbanya, matiti yamesimama utafikiri matairi ya ndege, akiwa na Big Daddy. Wanasema siaka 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 siaka. Nikaona hapa ni Sialo anaumizwa roho. Mbali na mapenzi waliachana, ni Sialo anaumizwa roho hapa. Matiti akifanya siaka siaka siaka, Big Daddy akitoa ulimi. Sasa kilichokuja kunishangaza sasa, Diana Rose Kapustunye naye ni nani? Ameanza kutake side. Ukumbuke Kapustunye alikuwa kwenye hii kundi ya wote wawili. Aki binadamu, binadamu ni waajabu sana. Kapustunye leo anaanza kukanyaga Omote na kusema kwamba ni vizuri kwanza wameachana, walikuwa waendani namna gani? Mbone before wakiwa wote na huko ukiwa kwenye group lao hapo, mbona hujai kusema hivyo? Hamuoni kwamba mnataka kuleta chai sasa? Bado kwa sababu mkianza kuleta mambo kama haya ndo mtatuletea chai. Imagine. Kwa sababu kuna watu labda uko upande wa Omote, wengine uko upande wa Sialo. Mkianza kuvurutana kuleta maneno ndo chai zitaanza kufunguka. Inawezekana hiyo chai asilete Omote moja kwa moja, akapeana Sudo ikaileta.
Au hiyo chai asipayane Osialo, Osialo kapiana kwa mtu mwingine ikaletwa na chai zikamwagika. Imagine mtauana hii TikTok. Lakini unaenda kwenda ili kuwaje? Unaishije na mwanaume na shepu kukuliko naye? Ina ni mwecheche. Wewe Sialo nawe. So kichwa kikubwa na urefu wako. Sasa ule huko na kuzidi shepu huyu. Ulikuwa unaonekana kuzidi shepu. Walundi. Wewe Sialo ulivyoenda kuishi na huyu Omote. Sasa hapa tunaingia kwenye udanye sasa. Haukuona kwamba huyu amekuzidisha, ana shepu kubwa kukuliko na we ni mwanamke? Nakuuliza. Nakuuliza wewe ukuona kwamba huyu ana shape kukuliko wewe mpaka unaenda kuishi naye, na wewe Omote unaenda kuishi na Sialo, hukuona hata usiku akilala na kupiga makwanzi, ni mrefu kama mlingoti, urefu ndo huo juu, wewe umemfika hapa chini. Unadate vipi mwanamke ambaye amekuzidi urefu? Akikunyambia mnyambo unaenda kwa kinywa moja kwa moja. At least unadate mtu ambaye mnaendana kidogo, minyambo inaenda, hata ukinyambiwa unapita tu. Sasa ukinyambiwa unaingia kwa kichwa moja kwa moja. Lazima tuangalie hizi kasoro. Hizi mambo zote mlikuwa mjaziona. Eh? Mlikuwa mjaona mambo mazito haya? Too much information guys. Ukitaka kwenda kupeana mabusu unasimama utafikiri ni jogoo. Utafikiri ni kuku anataka kutaga mayai ya alfajiri. Tafuta wa size yako unaenda.
Three baby mama.
Vigro, emu usinipime bangi. Eti BK, but vile ulikuwa ukiongea seems you took a side huko kwingine. No, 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 mimi simpendi by the way, kama ujui. Hao wote wawili siwapendagi. Hao wawili siwapendagi. So, kaa ukijua hivyo usinilishe maneno ambayo sijaongea. Inasemekana Peter Kioi, mnacheka nini? Eti Peter Kioi ako majini anamsumbua guys, ndio maana halali. Eti Peter Kioi kitu ambacho kinasababisha hataki kupangishiwa nyumba na vitu vingine. Eti ni majini yanamsumbua. Kila akitaka kulala eti yanamkimbiza. Akitaka kulala yanamkimbiza. Haya majini yametoka wapi? Haya maneno si mimi niliyoleta. Ni rais wa Mazuzu. Anasema Peter Kioi anaona wageni, ana wageni wakimkimbiza mara kwa mara. Au labda kwanza ngoja. Nimeona nywele zake ameweka hii dawa. Peter, mbona umeweka dawa kwa nywele? Umeweka dawa kwa nywele kwa nini? Tafikiri ni panya imeanguka kwenye maji. Haujafanya poa. Kwa nini uweke dawa? Unataka kuondoka ufe na we usilete mambo yako hapa. Nyoa hizo nywele haraka sana unavyotusikia. Nyoa nywele, toa hiyo dawa ulopaka kwa kichwa. Haiwezekani ukatoka rehab na unataka kupendeza. Pesa umepata wapi? Hiyo ni ya kwanza. Ya pili, haya majini ambayo yanakukimbiza ni majini ya aina gani? Mlipatana wapi? Hao ni pesa za wenyewe. Pita, si utafute hii familia mmalizane. Si uende kwa kina Nelson. By the way, huyu Nelson marehemu, unajua maneno aliongea kwa platform yangu. Nelson aliongea alipanda hapa kwangu. Sitowahi kusahau marehemu. Akiwa hospitali akaniambia, BK kipenzi, Bosskhan, huyu Peter Kioi hatowahi kupata amani ikiwa amekula pesa zangu za matibabu. Najua mimi nakufa. Aliniambia, sikuwa peke yangu, walikuwa watu wengi hapa. Aliniambia najua mimi nakufa, lakini hakuna siku Peter atapata amani na pesa zangu. Haikupita siku mbili tukasikia msiba, Nelson amefariki. Nelson alipofariki, wakina Nelly Noel na wengine wakaenda kwa Peter kuomba pesa. Peter aliwatukana. Peter aliwatukana matusi ya blue, ya green, ya red. Au labda ni mizimu ndo inarudi. Tumsikize rais wa Mazuzu.
Yeah, nasikia Kioi halali. Umejua kwa nini Kioi analala kwa club? Kioi anaonaga wageni kila wakati.
Eh?
Kioi umeweza kuwa nayo na amesahau aongee na wageni, na wewe uko hapa amekusahau uko hapa.
Kwa hivyo
Ah. Eh? Hebu ongea anze hiyo kitu vizuri. Wageni.
Yeah, nasikia Kioi halali. Umejua kwa nini Kioi analala kwa club? Kioi anaonaga wageni kila wakati.
Eh?
Kioi umeweza kuwa nayo na amesahau aongee na wageni, na wewe uko hapa amekusahau uko hapa.
Eh?
Kwa hivyo kuna mtu anamtoa kafara.
Yes.
Wageni,
Eh?
wacha nikwambie Collins.
Apenji, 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 apenji.
Kuja nitafakari kidogo. Manake wageni guys ni majini. Na ni kweli Peter Kioi sometimes ukiongea naye hivi anajibu vitu tofauti tofauti. Yaani kuna vitu haviko sawa. Na ni kama haya majini ambayo ni wageni wanataka afe kifo cha kunywa pombe. Mbona anaacha pombe narudia kwenye pombe? Why? Ya, mambo ni mazito.
Unaona Kioi kama ni mtu ako sawa. Kioi ako sawa kwa akili. Lakini Kioi kuna wageni apart from non-living thing.
Hey! This is what I was suspecting.
Wacha nikwambie Kioi anaona wageni, let us not to him judge. Kioi anaona wageni wa non-living thing.
Eh?
Kioi ni mtu zakaa chini nayo na anapiga story tu kivyake. So hiyo pombe msionee Kioi hivyo. Hiyo pombe ndi inapoteza.
Wacha ni anakaa chini anapiga story mpaka ajijibu.
Collins. Kioi is not about rehab.
Lakini Malisafi, do you think personally mi nafikiria aje? Mi nafikiria kwamba okay, kuna watu wanasema kwamba oh, pesa ya fulani mwenye alikula imemu. What do you think is the problem?
Wacha nikwambie, is not about pesa ya mtu fulani alikula. Collins, umunda hizi vitu tunafanya kwa hii dunia. Malipo siku hizi Mungu alipi watu kwa mbinguni.
Ni hapa hapa, correct.
Malipo siku hizi ni hapa hapa duniani. And what Kioi should do, Kioi afaa kuwe pastor, atasaidika. Na Kioi akiendelea hivyo, Collins, mark my word, tutapoteza Kioi hivi karibuni.
Correct. Hiyo nani nilisema, hata mimi nilisema asubuhi.
Tuseme ukweli guys. Kioi, kama kuna mtu ako close to Kioi, people like MC Chris Kirubi, amuongeleze Kioi. Go talk to Kioi na umwambie Kioi kitu moja, kwenda church na kukuwa pastor.
You are now making sense.
Eh?
Correct. Nilimwambia spiritual intervention.
Ya hiyo kisungu ni ngumu, mimi sielewi, lakini nakwambia Collins, tuende back kidogo. Collins, umejua wewe hata watu wasemaga wewe ni mwizi. Wewe ufanyi robbery with violence. Unatumia akili yako. Umeona? Collins, mimi naweza toa suda the reason why naambia Kioi aende kwa Mungu amsamee.
Ah.
Huh? What happened?
Collins, uliza Nelly Noel.
Huyu mgonjwa wa Kakamega kuna alikuwa anafanya support na jamaa anaitwa nani?
Tapuru.
Akachukua huyu mgonjwa. Kioi alitoka Nairobi.
Hi daddy. Uh-huh.
Kioi alitoka Nairobi, sikia. Nelson alikuwa Kakamega. Kioi alitumia fare yake kwenda kujifanya anasaidia huyu jamaa.
Alitoka Nairobi.
Alitoka Nairobi akaenda Kakamega. Wacha niwaambie story.
That's true.
Kolo unaita nani dad? He's my dad. Uh-huh. Continue.
Kioi kwenda huko, Kioi pesa yote ilitumiwa kwa M-Pesa ya Kioi mpaka senye
Mchango yote ya huyu mtu wa mgonjwa.
Mpaka Collins, mpaka mchango, mpaka pesa ilitumiwa kwa simu ya mgonjwa. Kioi transfer kwa simu yake.
Alijitumia, nakumbuka.
Kioi alitoka Kakamega kukuja huku Nairobi.
Mgonjwa akaaga.
Wewe ngoja kupee. Nelly Noel aliingilia kati. Sijui naweza tafuta Nelly Noel. Guys, hebu share live Nelly Noel kama anasema uongo. Nelly Noel na huyu kuna supporter aliona story ya huyu Nelson. Wakachukua Nelson kutoka huko akuje matibabu.
Ngoja.
Mimi nilitoka hapa mali huyo Nelson alikatiwa BNB. The what Nelson aliniambia ya kwanza, bibi ya Nelson bado yuko hapa.
Bado yeye yeah, namuonaga yuko TikTok.
Watoto wa Nelson waendi shule,
Maskini.
watoto wa Nelson wanaenda tu hivi hivi.
Maskini.
Kitu Nelson aliniambia Kioi angempea hiyo pesa by the right time, hiyo kansa haingefika huko ndani. Listen Nelly Noel. That guy alikufa akililia Kioi. Pesa ya huyu jamaa kwa faa kuja kutibiwa nao Nairobi.
Nakumbuka.
Kioi alibeba yote.
Na alitukanyaga hiyo siku.
Mimi I was there Collins Omondi. Nilitoka hapa nikaenda huko, ilikuwa side ya TRM. Kuna BNB akina Nelnoel alimrentia huyo Nelson. Nitatafuta bibi ya Nelson akuja hapa atuambie.
Maskini.
Bibi ya Nelson walikuja mpaka saluni yangu kusongwa wakilipiwa na huo sponsor anatibu hiyo nini. Nilienda kwa Nelson nikamchangia Nelson, ilikuwa 100 and something, 120. When wakati the right time Nelson alikuwa atibiwe na hiyo the reason why Peter Kioi alitoka Nairobi kuenda huko Kutibi kunini kwenda huko ndio Nelson atibiwe.
Msalama.
Peter Kioi alireceive a lot of money na akakula yote. Yeah, nasikia Kioi alali.
How?
Umejua kwa nini Kioi analala kwa club?
Haya. Kioi ndio huyo halali usiku. Anapitia magumu, amerudi kwenye pombe, hataki kuacha pombe tena. Jamani. Kwani kuomba msamaha ni kitu cha aina gani? Kuna ukubwa gani kuomba mtu msamaha kama kweli ulimewahi kumkosea? Malipo ni hapa na maneno ya watu waliokufa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.